Bismillahir Rahmanir Rahim. Kumi linamalizika huku alhamdulillah, vijana na wazee wamo katika majumuiko ya swala za fardhi, sunna na zile za sunna kwa mwezi huu wa Ramadhani, sala ya tarawih. Allah atukubalie saumu zetu na aturuzuku afya na riziki kwa fadhila zake. Tuendelee kutumia nyakati zetu vizuri, maana umri ni mfupi na muda wa kila mmoja wetu ni siri. Tujipe matumaini huku tukiwa na hofu, na dawa ya kuondokana na hofu mbaya ni kuendeleza mambo ya kheri. Majiani humu tunashuhudia maelfu ya watu, huyu anakwenda kule, huyu anakwenda huku, lakini asilimia kubwa zaidi ni mihangaiko ya kidunia, maana ndiyo tunaishi hivi sasa. Tumefunzwa kwamba tuitengeneze dunia yetu kama tutaishi milele na tuiandae akhera yetu kama tutakufa kesho. Hili jambo lina maana moja tu, ni akhera hiyo. Maana matengenezo ya dunia ni kwa ajili ya akhera. Huko hakuna amali, kuna malipo tu. Wastarehe waliostahiki, Allah tujalie miongoni mwao, na wateseke watakaoteseka, Allah tuepushe na adhabu yake. Nini au jambo gani la kheri unalifanya katika maisha ya dunia mbali ya kutunza familia yako? Ni mtu wa ibada kweli muda wote au ni hii Ramadhani tu? Ni mkarimu na mkono wako ni mwepesi kwa wengine au wewe ni mpokeaji kutoka wengine umri wako wote? Ni mshiriki mzuri katika jamii kwenye furaha na misiba inayowakuta? Ni mfanyabiashara halali usiyeghushi bidhaa au ni mwokotezaji wa vibovu visivyofaa na kuuzia au kuwadhuru watu wengine? Una msimamo imara na subra jambo zito pale linapokufika au hukimbilia ramli na uchawini ukapate msaada wa kishirikina? Nini nafasi yako katika ajira yako? Unaitumikia jamii vizuri kihuduma na lugha ya kutia moyo na mapenzi kwa nduguyo muumini, dukani, karani, hospitali au kurugenzi na ngazi za juu zaidi? Kwa kiasi gani unamjali jirani yako anapofikwa na masaibu? Siye unayemsema, unayemtenga na unayemtomezea maadui wakiwemo wezi na wanaudhuru nafsi za watu? Wewe ni dereva. Je, unamjali mpita njia ambaye hana kipando au haelewi sheria za barabarani? Unaridhika ukimgonga ukakimbia na chombo chako hata kama alihitaji msaada wako baada ya kumjeruhi au kuwa na hali mbaya ya kuweza kupoteza maisha? Ewe mlinzi wa nchi, upo makini na kazi ya kutumikia umma wa taifa lako dhidi ya adui wa mbali. Je, unahurumia wananchi wenzako ambao wamekuajiri kwa kodi zao? Kwa maana kuwajibika kila mmoja na sehemu yake, uzalendo na alama ya imani ni kuipenda nchi. Je, imesimama ndani ya moyo wako? Haya ni katika mazuri ya kuishi nayo na kutumia wakati vizuri kwa maisha yako. Hii ni Ramadhani, ni mwezi wa kutoa sadaka sana. Enyi wazungukaji mitaani, tokea alfajiri hadi usiku wa manane. Safari zenu au zetu sote zinakumbuka muda wa sala. Kina mama, muda wa kuwepo majumbani, mnakumbuka? Sio vizuri akina mama kila siku kuacha nyumba zenu mwezi mzima mpo madukani, kisa ni nguo na viatu vya sikukuu. Nje ni eneo la vishawishi vingi. Je, mnapata muda wa kufanya ibada? Utumieni muda wenu vizuri. Epukeni kila la aibu na baadhi ya kina baba yabebeni, msije kulalamika mwishoni.